Shinda mabao 3-0 kikosi hiki ambacho wengi walikuwa wanakisema hakina kocha, kwa yatima. Hatimaye jana tumeona Pira Matola bana.
Hongera zao kama wameshinda, hongera zao.
Kama kinyonge.
Hongera zao kwa sababu wameshinda. Yaani unajua hao unaotaka kuniulizia ndo wale wale tu kwamba huyu atabebwa, huyu atabebwa, huyu atabebwa. Sasa mpaka hatujasikia bado, maana najua hatujasikia kelele za kubebwa jana kwa hao watu. Lakini njia yenyewe ndio ile. Kwa hiyo wao hongera zao. Hongera zao.
Uliona pira ile la Pira Matola ile.
Mwanangu bahati mbaya jana muda wao wanacheza, mimi ndo natoka zangu Meja Isamuhyo na kuja Chamazi. Kwa hiyo sijaona chochote. Nipo kwenye gari na kuja huku. Umeona shida hiyo. Kwa hiyo sikuangalia mpira wao.
Jan Yeshua Mutale Bulo.
Sio wachezaji wa maana, wachezaji wa maana wale umeona.
Jana kakiwasha.
Ndo wale wale tu wamekiwasha wapi? Ndio maana nakwambia sio wachezaji wa maana.
Anasema timu yote ikatize mbele yake. Msubiri wa nyinyi.
Sisi tunasubiria, sisi tunataka haki tu. Ikitendeka haki tu utaona kinachotokea. Si shida yetu haki tu kwenye mpira. Itokee haki tu kwenye mpira then utaona kinakuja kutokea kitu gani.
Kibi sawa la Elie Mpanzu. Chini ya kazi.
Hongera zao, hongera zao.
Bwana tumeona Azam kocha Ibenge wakipewa sana nafasi na tuliona kocha aliyekuwa kocha zamani wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Nabi, kutua ndani ardhi ya Tanzania kwenda kuinua kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Comment kwako hapa tuna Ibenge, hapa tuna Mengi Gamondi, hapa tuna Nabi ndani ya ligi ya Tanzania. Itakuwa ni ligi ya namna gani ukitazama? Na kocha tunamjua huyu alipita hapa misimu iliyopita kadhaa.
Hao wote bado level ya Ibenge hawezi kuifikia, hata huyu Nabi unamtaja. Ibenge kamwacha mbali, ndio walisia Nabi ana nini? Nikuulize wewe, Nabi ana kitu gani?
Alisumbua hapa msimu.
Alisumbua tu, mwisho siku akapata kitu gani? Ibenge unamtaja kocha ambaye amechukua ubingwa wa kafu. Umeelewa? Kawaacha mbali. Kwa hiyo kumtaja Nabi, yani kumtaja Ibenge kwenye daraja moja sasa na Nabi ni kumvunjia heshima Florent Ibenge.
Kwa nini sasa?
Ndio hivyo, yani uhalisia ndio kama nilivyokuambia kwamba hapaswi kutajwa kwenye daraja hilo. Yani Ibenge ni kitu kingine cha tofauti kabisa. Kitu cha tofauti kabisa Florent Ibenge.
Haiwezi kuwa poti moja pamoja na Nabi au Gamondi.
Hawezi. Watakimbia tu kila siku kama unavyoona, utakuwa unatoka tu kitu. Mtu anajua kabisa kwamba nikichukua madaftari yangu na makaratasi yangu nikaweka pale kupambana na huyu siwezi. Ila tu kwamba kwa sababu wanajua kwamba wakiwatumia marefari watafanikiwa. Hivyo yani. Yeah.
Unaambia mashabiki wa Azam FC baada ya jana kutoa sare, kwa sababu mashabiki wengi mtaani kule walikuwa wanalalamika tu.
Tusikate tamaa, tuendelee kupambana. Yaani tusikate tamaa, tuendelee kupambana. Tutafika tu, tutafika tu. Ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Sisi Azam tunapita kwa muda kwenye moto kwa muda mrefu, ila ipo siku sisi tutapita kwenye moto huu. Afu hiyo siku ambayo tutapita, kung'aa kwetu hakutokuwa na mwisho.
Na kesho ubingwa msimu huu.
Sio ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kombe la shirikisho Afrika nimekwambia tunachukua ubingwa, ila sio ligi kuu Tanzania bara.
Shabiki ilikuwa anajiamini sana kwenye ubingwa.
Bingwa ligi kuu sijawahi kuzungumzia. Hata ukisikia kuna sehemu nimesema kuhusu kukatwa video, sijasema ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Na ujua mpira wa nchi hii. Sijui umeelewa? Yaani na ujua mpira wa Tanzania. Na ujua mpira wa Tanzania, na ujua mpira. Yaani siku zote ukinisikia nazungumza kwamba nachukua ubingwa, mimi nazungumzia ubingwa wa kombe la shirikisho. Daily. Kama kuna siku niliwahi kusema kwamba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, basi ilikuwa ni bahati mbaya sana. Lakini most of the time mimi nazungumzia ubingwa wa shirikisho Afrika.
Kwa maana Azam FC hamna mpango na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Sio hatuna mpango, sio hatuna mpango. Ila kuna watu ili mambo yao yawe vizuri, nimekwambia ili wao wajenge maduka makubwa ya kuuza manguo, ya kuuza viatu, vifaa vya michezo, lazima waihujumu Azam FC ili wao wapate fedha. Sijui umeelewa? Ndio hiko ambacho kinatokea. Sawa?
Kiwango cha Faisali
Huyo ndio X factor kabisa. Hata kama kutoka kwa tubano kiasi gani lazima atajipambanua. Kafanya kitu jana, ndio hivyo.
amefunga lakini goli halijadumu, watu wakachomoa.
Kudumu lile goli limedumu. Unajua limefunga goli dakika ngapi ile?
Dakika za nyongeza zile
Dakika wao wamefunga goli, Azam imefunga goli dakika ngapi? Azam imefunga goli dakika kama ule sio kama dakika 30 au dakika 40 hapa ni kabla ya kwenda half time hapo. Ndio imefungwa lile goli. Haya, wao wamekuja kuchomoa dakika ngapi? Si dakika za nyongeza zile 5 ambazo zimewekwa pale. Ndio
zilikuwa kama za moto Azam FC.
mimi nakwambia sio masiala. Mimi nakwambia sio masiala. Yaani hata sisi tunapenda. Yaani wasije kuchukua, hata sisi tunapenda. Hata sisi tuna mioyo ya kupenda.
Na tumeamua kuipenda Azam FC. Inabidi ujue hata sisi tunapenda. Afu sisi watu na sisi tuna nyongo. Umeelewa?
Bana, kuna baadhi ya comment nimepita na Instagram kutana baada ya mchambuzi mmoja akazungumzia kwamba Azam FC jana mlifeli katika sehemu moja hapo, ni sehemu mlikosa sana nafasi nyingi za magoli ndani ya klabu ya Azam kupata matokeo hiyo jana.
Hakuna timu ambayo ikosi magoli. Jana Arsenal wamecheza, umeelewa, na Olympiacos wamekosa magoli mengi sana. Hakuna timu ambayo ikosi magoli, hakuna mchezaji ambaye akosi goli. Hiyo kwenye mpira ukiona dakika 90, ukiona filimbi imepulizwa tujua hivyo vitu vitatokea. Watu watakosa magoli, watu watachezeana faulo, umeelewa sijui. Kila kitu kitatokea, ndio maana dakika 90 za mpira. Ila sasa ndio maana zikatokea kuwekwa sheria sasa kwamba kwa sababu hivi vitu vyote vitatokea, sheria hizi hapa zikae kusimamia huu mchezo ndani ya dakika 90 mpaka uishi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo huyo mchambuzi yoyote ambaye utamuona sasa hivi anajifanya kwenda kujadili kuna masuala yake mbinu sio kufanyaje, asipojadili matukio ambayo amefanywa na referee ili kuikandamiza Azam FC ni mnafiki na huna haja ya kumsikiliza. Yeah.
Tunahitaji VAR msimu huu?
VAR Tanzania inahitajika sana. Inahitajika sana, lakini najua VAR watu itaka. Na hata kama wakiitaka itakuwa mchezo ule ule, kwa sababu mwanzo ligi hii wakati inachezwa ilikuwa ionyeshi kwenye TV kabla Azam TV ilikuwa ionyeshi ligi. Umeelewa? Tukawa tunasikiliza, ilikuwa tunasikiliza tu kwenye redio. Sawa, watu wakasema labda ujio wa TV utapunguza baadhi ya mambo. Ila sasa unaona kinachotokea. Wanaamua kuloga hadharani, kila mtu anaona kwamba huu unaofanyika hapa ni uchawi. Lakini hawajisikii haya ya aina yoyote. Then ikija VAR itasaidia kitu gani?
VAR tunasema ni usaidizi.
Reta ni wale wale ambao wanapanga mipango. Sijui umeelewa, na wataendelea kuambia kwamba wale ni binadamu tu. Sawa? Kamati ile ikishaamua kwamba hata kama wewe ulikuwa kwenye VAR, wale wakishakuwa na jambo lao moja kwamba leo lazima mtu fulani asipate matokeo. Hata hivyo vitu vya kuna kureview watavitaka wao, nyinyi mtaenda.
Sasa kisi kinaonyeshwa live pale uwanjani.
Kwani pale tunapoangalia sasa hivi kwenye TV hatuoni live? Watu waoni.
Marudio sasa.
Marudio ya nini? Ndio maana kwamba ni wao wataamua hii twende nayo au tusiende nayo. Wataamua wao. Na wataamua ni tukio gani twende nalo, tukio gani tuliache.
Tunaona Uingereza mtu dakika 5 zikienda mbele ama arudi lile tukio alafu VAR kaangalia.
Sasa hujaona huku Uingereza kwamba kuna matukio ndio Arsenal juzi ametoka kufungwa goli, Newcastle anawafunga, anasukumiwa, anasukumwa Gabriel. Watu hawajalalamika. Gyökeres amepigwa kiatu kwenda kwenye boksi, watu hawajalalamika. Ilikuwa penalty. Ni maamuzi tu ambao wataamua kuyafanya. Kwa hiyo hata ikija VAR bado haitakuwa tiba kama watu hawataki kutenda haki. Cha msingi ni haki tu. Basi.
Waso VAR sio solution.
Sio VAR, sio kitu gani. Ni wale marefali, kwa sababu mimi nawaambiaga kila siku, mimi ni watu ambao naamini wale marefa wanajua kucheza mpira. Ila wanaagizwa na maagizo ndo yanawaharibia wale CV zao. Ndio hivyo.
Mama refa wetu afiki mbali kwenye kimataifa. Unaamini hilo?
Ndio, sio naamini, ndio ukweli huo. Manake mtu kama yule yeye anachokiangalia ni kwamba mechi ile inaisha au aliongea nao kitatokea kitu gani. Basi. Sijui umeelewa. Ili mechi ikiisha yeye anatoka pale anajisafi kabisa. Anabaya. Kila mtu atoki mkuto kama umepoa, anaweza kujua mwananga na kuzingatia kwa namna gani. Sikashatoka kucheza mechi ya Azam. Mechi ya Azam ishakuwa dili sasa hivi nayo. Yaani katika mechi ambazo ni dili sasa hivi zishaingia pamoja na mechi ya Azam. Tayari ishakuwa dili sasa hivi mechi ya Azam. Refari akipangwa mechi ya Azam, neema kwake.
Ukiangalia status ya ligi kuu Tanzania bara, ukiangalia vilabu vyote jinsi ilivyo, tumeona jana Simba ameshinda, tumeona Azam amesare, juzi tumeona Young Africans amesare. Ni jinsi gani, ni ligi ya namna gani tunaenda kushuhudia siku hizi mbeleni, tukitoa michezo ambayo ilishakupa taswira ya michezo yote ambayo tumecheza, tumeiona Azam, Yanga, Simba, Singida Black Stars. Ni ligi ya namna gani kuitazama hawa majianti wanne wa ligi kuu Tanzania?
Kama nilivyokuambia mwanzo, ligi itaendelea kubaki kuwa ligi ya wale wale watu wawili tu. Yaani wewe ndio lijue hilo. Yaani ligi itabaki vile vile, ila tu ushindani na ligi itaponoga, angalieni subini kutoka Azam FC kuja huku chini. Kwa Singida sio subiri huko ndio utaona kuna ushindani. Ila kule ligi itakuwa vile vile tu. Wataendelea kulazimishwa wakae juu wakati hawana uwezo kukaa juu. Wewe ndio jua, yani hamna kitu ambacho kitatokea. Hakuna kitu kipya kitatokea kwenye ligi. Hakuna. Yeah.
Bana, kushukuru sana
Shukrani.
kushinda mabao matatu kwa bila kikosi hiki ambacho wengi walikuwa wanakisema hakina kocha, kwa yatima. Hatimaye jana tumeona Pira Matola bana.
Hongera zao kama wameshinda, hongera zao.
Kama kinyonge.
Hongera zao kwa sababu wameshinda. Yaani unajua hao unaotaka kuniulizia ndo wale wale tu kwamba huyu atabebwa.